Ukiwa msanii kweli ni kioo cha jamii.
Yeah.
Kuna vitu ambavyo unaweza ukafanya na watu wakakukopi, whether ni vizuri au vibaya.
Ni kweli. Ni kweli.
Now the bad news ni kwamba India, watoto wamekuwa wakifa kwa kasi sana kwa kujiua baada ya Sushant.
Ambao ulikuwa ni mashabiki wake.
Ehe. Oh, mashabiki wa Sushant wamekuwa wakionekana. Kuna ripoti nimeona zaidi ya 4 za watoto tofauti tofauti India wakijiua wenyewe baada ya hiyo nani. Unaambiwa Times of India inaripoti vifo vinavyoendelea kutokea ambavyo vinamuhusisha Sushant. June 17, mtoto wa miaka 15 ameuawa na hakukuwa na suicide note pia.
Yeah.
Hajaandika sehemu yoyote kwamba jamani mimi najiua kwa sababu fulani.
Okay.
Lakini baada ya kumchunguza wakakuta diary ya mtoto huyu ambayo ilikuwa inaelezea jinsi gani yeye alikuwa anampenda sana Sushant na anamwangalia kama idol.
Yeah.
So wakagundua tu hapo ina maana huyu amekuwa discouraged.
Yeah. Yeah.
Kabla ya mtoto huyo kuna mwingine wa kiume wa shule kutoka Baseli wanasema, ambaye yeye amejiua na familia yake imeripoti kwamba kifo chake kimekuwa inspired na Sushant.
Yeah.
Kwa sababu gani? Kwa sababu siku moja kabla ya kifo chake alimwambia kaka yake kwamba kama Sushant anaweza kujiua na mimi kwa nini sijiue?
I say.
Na dogo alikuwa bullied shuleni. Imetokea nyingine pia kutoka Patna, mwingine wa kike ambaye amejiua huku akiangalia taarifa ya habari ya kifo cha Sushant.
Yeah. I say.
Inasemekana kwamba familia yake ilijaribu kumstopisha sana, lakini tangu aone taarifa akawa anaangalia, anaangalia, anamwambia usiangalie, ataki. Baadaye wakamkuta amejinyonga pale pale sebuleni.
Noma sana.
Athari nyingine zinakwenda kwa mwalimu mwenye umri wa miaka 21 ambaye inasemekana na yeye alikuwa ni shabiki mzuri wa Sushant. Baada ya kuona hivyo vitu na yeye akajiua.
Yes.
Kuangalia simu yake ya mkononi ndo amekuta history yake yote, alikuwa anaangalia video za Sushant, maisha yake. Kwa hiyo ameangalia mpaka akafika level akajiua.
I say.
So hii jamani, huu msongo wa mawazo wa mtu mmoja unasababisha mpaka watu wanaenda wanamfuata.
Yeah.
Kama unavyoona hapo, hiyo ni video kati ya mmoja kati ya ambao wamejiua, mashabiki wa Sushant ambao wamejiua baada ya Sushant kujiua.
Okay.
This is bad.
Ni noma sana. Nafikiri Mina kuna haja ya kujifunza au kuangalia namna gani ambavyo ni nini ambacho kinasababisha hiki kutokea. Umeelewa? Tuko na mwanasaikolojia hapa anaitwa George Boniface, anatuelezea zaidi kuhusiana na issue hii.
Sawa.
Mtu mpaka kufikia hatua ya kuwa na depression ni pale tu ambapo anakuwa ameona hakuna uthamani wa kitu fulani ama hakuna uthamani wa mtu fulani kwenye maisha yake. Na ndio maana hapa binadamu anakuwa zaidi ana block utendaji wa ubongo, zile mental processes ambazo ziko nne. Mbili zinafanana lakini ukizifuatilia vizuri kama zinatofautiana, ambayo ni thinking, reasoning, memory na decision making. Sasa ukiangalia ni sababu gani ambayo zinaweza kumpelekea mtu akawa na kipindi kigumu kidogo cha depression hadi kufikia kuwa na mawazo ya kujiua. Hapa mara nyingi tunazungumzia zile life experiences, kwamba huyu mtu amepitia katika milolongo ipi ya matukio ambayo mara nyingi sana yamekuwa yanashusha zile happy hormones zake mpaka sifuri.